Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ayyaman ma'dudat, ni siku ambazo ni zenye kuhesabika ama siku ambazo ni chache. Leo hii twashuhudia, ni jana tu tulianza tukisema ya Allah tufikishe tuweze kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sasa tumeingia ndani yake na sasa tunaenda kugawa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni kuonyesha kwa ya kwamba wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kama ni masiku yenye kuhesabilika, ndo haya sasa masiku yanazidi kwenda kila baada kukikucha na Ramadhani kutuondoka. Hakika hapa kabla tulikuwa katika siku ambazo ni kumi la mwanzo, na kumi la mwanzo lilikuwa ni kumi la kupata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo sasa imeshaondoka, na kwa sasa tupo katika kumi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala apatia msamaha waja wake, na kwa sasa tupo katika kumi la katikati ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala apatia maghfira waja wake. Hii kumi la katikati ni juu yako ewe mfungaji, uweze kufanya bidii, uweze kuamka usiku, tafuta maghfira yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni madhambi mangapi ambayo tumeyafanya na tukayasahau? Ni madhambi mangapi ambayo tunayafanya kila kukicha? Hakika ni mengi sana, na huu ndio wakati ama ndio fursa inafaa tuitumie tuweze kuamka usiku na kuweza kuswali swala za usiku na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupatia maghfira yake. Angalia mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka usiku na kuswali swala za usiku huku miguu yake ikipasuka, mpaka Aisha radhiallahu anha amonia huruma akimuuliza, kaifa hadha, vipi hili unafanya hivi vipi na wakati wewe umeshasamehewa madhambi yako ambayo umetangulia na yenye yatakayokuja, ushasamehewa hayo, na vipi unasimama mpaka miguu yako inaendako katika katika? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimjibu Aisha radhiallahu anha, afala akuna abdan shakura, je, unataka nisiwe mja mwenye kushukuru fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala? Angalia mfano wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe tuna madhambi mangapi? Tushamkosea Allah subhanahu wa ta'ala mangapi? Na ni madhambi mangapi ambayo tuliyafanya na tukayasahau kama yalifanyika? Basi chukua fursa kama hii ewe ndugu yangu Muislamu. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana, kwa sababu ni kheri ambazo zimoemo ndani yake, kila mtu achote kheri ambazo anaweza kuzibeba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.